Bwana naibuka tena bwana Silas Faustin Nditi, mtazamaji wa Nditi Online TV. Leo nakuletea vitu fulani hivi amazing sana, vya kushangaza fulani hizo siamini, lakini vipo tu katika dunia hii hapa. Mungu kaumba dunia katika mazingira tofauti tofauti. Usifikiri Tanzania inafanana na wenzako huko walipo. Na kama uko Tanzania ujue iko tofauti na nchi ambayo mwenzako yupo. Leo bwana kutajia nchi ambazo huwa jua halizami ujue. Kuna nchi ambazo duniani jua halizami, yani ile inaonekana tu mpaka saa 7 usiku unaona kama kuna mwanga. Hapana giza. Niangalia kama mchana hivi. So shangaa hii vipi? Hapa sasa hivi ni saa 5 au saa 4 usiku, lakini bado kuna weupe fulani kama saa 11 hivi mwanga bado unaonekana. Kwa nini? Najua dunia ilivyoumbwa hii, kila sehemu ina muonekano wake kutokana na mazingira ya kijiografia. Nikisema jiografia mnanielewa. Sasa leo nakutajia nchi ambazo bwana huwa jua halizami kirahisi rahisi. Halizami inaonekana mara nyingi sana, muda mwingi inaonekana. Naanza na Norway. Norway bana, kuna changamoto hiyo. Jua yenyewe linaonekana tu usiku wa manane kutokana na kipindi fulani. Kuna miezi yake kuanzia mwezi Aprili mpaka mwezi Agosti. Hapa pote jua linakuwa ni ngumu sana kuzama. Linaonekana muda wote linaangaza. Utashangaa ukiambiwa sasa hivi ni usiku sana. Utajishangaa unapita barabarani wala huna wasiwasi kama utarudi nyumbani saa ngapi, kumbe unajua kuambiwa bwana muda umeenda kinoma. Unaona? Sasa nchi nyingine ni Canada. Canada na yenyewe inatajwa kuna miezi yake karibu siku 30 mfululizo. Jua laonekana sana tu lipo lipo, alionekani kuzama. Ifika saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 bado jua laonekana. Hii kutokana na nini? Ni jiografia yenyewe ilivyo, inajieleza hivyo. Nchi nyingine bwana ni Iceland. Iceland ni kakisiwa kadogo sana, kanchi kadogo sana, kana tusiopungua kama 300,000. Laonekana jua muda wote, hata usiku sana jua laonekana lipo, alionekana kama limezama, bado mwanga unamulika vizuri tu kiasi kwamba unashindwa kuelewa sasa hivi ni saa ngapi. Unapambana sasa hivi ni saa 5 usiku, unabaki unashangaa saa 5 kivipi? Lakini Iceland yenyewe ni kawaida tu kutajua bado inawaka muda huo hapo. Lakini kuna nchi inaitwa Alaska. Alaska bwana inatajwa moja ya nchi ambazo bana jua haliingii kwenye giza kirahisi, linamulika mara nyingi sana. Sasa ukiangalia hapo ndio utakapojua kabisa kwamba dunia ina maajabu yake bwana. Kwa hiyo niseme tu hiyo ndiyo maajabu ya dunia. Nchi nyingine ni Finland. Finland au Ufini kwa Kiswahili, kuna siku kama 73 hivi. Siku 73 bwana, jua huwa halizami ujue. Siku 73 ili jua laonekana muda wote mpaka hizo siku zipite. Unaweza kushangaa sana hiki ni nini, lakini ndo hali kawaida ya Mungu alivyoumba kutokana na nini? Na hali ya jiografia ya huko ulipo. Unaona huko ndo Finland. Nchi ya mwisho kabisa ni Sweden. Sweden bana, una kipindi jua kuzama inakuwa kazi sana. Ikifika milango wa saa 2 usiku, saa 3 unajikuta kama vile ni asubuhi, lakini kwamba hapa sasa hivi ni usiku, utashindwa kuelewa. Unaona, unaweza kaenda kutoka nje akaingiza mtu akaenda zake akacheza gofu, akacheza tenisi, ukashangaa basi hivi ni usiku, lakini usielewe bwana kwamba sasa hivi ni usiku. Hiyo ni Finland. Wewe utashangaa mengi sana katika dunia hii, kuna mambo mengi sana ya kushangaza. Bwana, majina yangu Silas Faustin Nditi, endelea kusubscribe channel yangu, endelea kupata vitu ambavyo hukuwahi kuvisikia kwenye channel nyingine yoyote ile. Mambo ni safi kabisa. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi, endelea kufuatilia Nditi Online TV.